Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kama serikali tumeweka kipaumbele namba moja katika sekta ya elimu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kila kitu kinategemea elimu. Huwezi kuwa na sekta nyingine yoyote yenye ufanisi kama sekta yako ya elimu mbovu. Huwezi kuwa na afya bora, huwezi ukawa na sekta za miundombinu, huwezi kuwa na sekta yoyote kama huna watendaji kazi walioelimika vizuri. Kwa hivyo sisi kama serikali ya awamu ya 8 tumeweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya elimu na tumeongeza bajeti ya elimu kwa kiasi kikubwa. Lengo letu ni kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya skuli zetu kama yalivyosemwa hapa kwamba sasa tunataka mkondo mmoja. Kwa kuna shifti moja tu, watoto wote wanaingia asubuhi, wanatoka mchana, hakuna shifti mbili. Trend inaonyesha kwamba tutafikia hali hiyo baada ya muda si mrefu. Ni mategemeo yangu kwamba hiyo nayo itatusaidia kuongeza ufaulu. Pili ni maboresho ya mitaala yetu. Hili limeanza kufanyiwa kazi na linaonyesha dalili kwamba huko mbele vijana wetu watafanya vizuri zaidi. Natoa shukrani kwa wizara, kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Unapokuwa umekabidhi kazi kwa watendaji wa wizara, au niseme waziri, naibu waziri na watendaji wote, halafu ukaona matokeo yanapatikana, unamshukuru Mungu, kwa sababu moja ya majukumu ya wizara zetu hizi ni kuhakikisha kila mtu kwa sekta yake analeta mafanikio, na ninasema hadharani kwamba Wizara ya Elimu inaleta mafanikio. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuipongeza wizara yote na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tuongeze bidii tupate mafanikio zaidi. Kipekee ni washukuru walimu. Walimu wetu kwa sehemu kubwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini hawajakata tamaa, wanajitolea. Na leo kama tunavyoona hivi, ukumbi huu umejaa na watoto wa Division 1, maana yake kuna kazi kubwa wanaifanya. Na washukuru na wapongeza sana. Nizishukuru kamati za skuli kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kusaidia mazingira ya skuli zetu na utaratibu mzuri unaowekwa kupitia kamati hizo, nao nawashukuru na nawapongeza sana. Lakini wale vijana waliofanya vizuri ambao wametukutanisha leo hapa, ndio kipekee nichukue fursa hii niwapongeze. Division 1 sio mchezo, hongereni sana. Mmefanya kazi nzuri, lakini huu ni mwanzo, sio mwisho. Huu mwanzo. Unapopata Division 1 form 4, form 6 inakusubiri ukaipate Division 1. Na form 6, Division 1 ya form 6 ngumu, sio kama ya form 4. Kwa hivyo lazima mweke juhudi, juhudi za ziada. Hivyo nikupongezeni na nikutakieni mafanikio siku zijazo katika masomo yenu mtakayoendelea. Lakini kipekee nimpongeze yule kijana wa form 6 ambaye ana mazingira maalum aliyepata pointi 5, naye tumpe zawadi. Sasa mimi kama kawaida zawadi yangu ni laptop. Wale wote waliopata Division 1 watapata laptop, form 4 na form 6.
Kwa hiyo tunataka tukuahidi Mheshimiwa Rais, tutahakikisha tunaendelea kusimamia na tunashirikiana na wadau wote katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi katika ngazi zote ili matokeo yaendelee kuwa mazuri na mazuri zaidi. Na hii itakuwa ndio tumeweza kurudisha hisani na wema unaotufanyia katika sekta ya elimu. Lazima tuwe na nafasi na sisi tuone tunarejesha, kuboresha maslahi ya walimu, miundombinu bora ambayo iko sasa. Lakini na kubwa zaidi Mheshimiwa, Ni juzi umetufungulia chuo cha IT Madrasa. Kile chuo kinahitaji wanafunzi ambao ni very competitive, na hawa division 1 hizi wote wanaweza kukompiti pale. Kwa tunaamini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba miundombinu ya kisasa ambayo inakuja, taasisi kubwa ambazo zinakuja katika visiwa vyetu, na sisi lazima huku chini tuwe na ufaulu mzuri ili wanafunzi hawa waendelee kupata fursa za kujiunga.
Mheshimiwa Rais, tumeweza kuondosha zero kwa upande wa Unguja. Nadhani tujipigie makofi sana. Na kiwango cha ufaulu, Mheshimiwa Rais, mwaka huu kimeongezeka kwa asilimia 0.14 ukilinganisha na mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, napenda nieleze kwamba wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita wamepata mikopo ama Tanzania au ile ya Zanzibar kwa vyuo vya ndani. Jumla ya wanafunzi 2192 wamekopeshwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Zanzibar kwa vyuo vya hapa ndani Tanzania, na jumla ya shilingi 6.6 billion wamepewa wanafunzi wao wa shahada ya kwanza. Mheshimiwa, tukupongeze sana, ulituongezea budget ya bodi ya mikopo kutoka 19 billion mpaka 29 billion. Hongera sana.
Ache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.